Niambie, ni nini kinaendelea kati yako wewe na mume wangu?
Hamna kitu dada.
Nakuuliza kwa mara ya pili, ni nini kinaendelea kati yako wewe na mume wangu? Nieleze kabla hasira zangu hazijanipanda.
Hamna kitu.
Queen, usinitafute ubaya. Hasira zangu zikinipanda nitakufanya kitu kibaya. Nieleze ukweli, kitu gani kilikuwa kinaendelea kati yenu? Nimewakuta kabisa mmesimama zero distance, alafu unaniambia hamna kitu. Umenifanya mimi mtoto mdogo. Kwa hiyo mdogo wangu, umekuja hapa kwa ajili ya kuivunja ndoa yangu. Wema wangu mimi leo unaniponza. Hiyo zero distance niliyoikuta ilikuwa inaashiria nini kati yenu? Queen, sikutegemea. Queen! Queen! Mdogo wangu tayari ameshaniambia kila kitu kwamba wewe umemtaka. Wewe ndio ulienda ukamtongoza. Lakini ni kipi unakosa kwangu? Sawa, nina mapungufu yangu, nina aibu zangu, ndio ushindwe kunivumilia mimi na aibu zangu? Uone kwamba umeniaibisha sana kwa mdogo wangu. Ni sawa na kunivua nguo na kuniacha uchi mbele ya mdogo wangu.
Kwa hiyo mdogo wako ndo amekwambia kwamba mimi nimemtongoza, si ndio?
Sina maana mbaya, ila kaa ukijua mkeo nakupenda na kuhitaji na kuthamini, na pia nahitaji kuwa karibu nawe muda wote. Kwa hiyo siwezi kukuacha kwa madhaifu yako haya. Nimekusamehe.
Umetoka hapa kwenda kumwambia dada yako kwamba mimi nimekutongoza. Una akili sawa sawa wewe?
Kwani dada amekwambia hivyo? Mimi sijamwambia kama umenitongoza.
Kwa hiyo dada yako ni kichaa anakusingizia. Na mbaya zaidi ananiambia kwamba wewe umeshawahi kutembea na mimi. Ni lini wewe umewahi kutembea na mimi?
Ananisingizia dada, ananisingizia mimi.
Wewe usiniletee maigizo mimi. Mimi mwenyewe ni mwigizaji mzuri sana.
Jamani, Mungu wangu mimi. I swear to God mimi sijamwambia maneno yote jamani.
Kwa hiyo unasingiziwa, si ndio?
Ananisingizia mimi.
Unajizima data, si ndio? Hebu twende huko.
Mume wangu, lakini si nilikuomba msamaha? Ni kipi kilikufanya ukaenda ndani na kumtoa huyo mdogo wangu? Ina maana nilipokuambia sikuwa na nia mbaya yoyote, ulishindwa kunielewa? Mambo ya kuongea mimi na wewe kifamilia, unaenda unamuita na huyo, inamhusu nini?
Familia gani ambayo unaizungumzia wewe? Eh? Huyu si sehemu ya familia yetu. Sasa kuna ubaya gani yeye akiwepo hapa?
Ina maana maongezi ya mume na mke lazima na huyo awepo? Kwa nini umuite hapa na nilikwambia kabisa kwamba tumeamaliza, nisamehe, lakini bado ukamuita?
Wewe si ndio ulizungumza kwa ujasiri kwamba mimi nimemtongoza huyu?
Na ukaona haitoshi, ukasema kwamba mimi nimetembea na huyu. Sasa kwa nini hautaki tuyazungumzie hapa? Si ulizungumza kwa ujasiri kwamba mimi nimediriki kutembea na huyu mdogo wako? Nataka tuyazungumze hapa.
Toka.
Na kwa nini umemfukuza huyu?
Ana umuhimu gani hapa? Haya ni mambo ya kuongea mimi na wewe kama mke na mume. Sasa yule binti wa nini? Kwa nini unashindwa kujizuia na kukaa na mimi mkeo? Kama nimekukosea nionye, na sio kunionya mbele ya huyu mdogo wangu.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Mpenzi wangu, samahani nimekuja ghafla. Kuna taarifa mimi niko nayo, haiko sawa kabisa, inaninyima raha.
Taarifa gani inayokunyima raha?
Kiukweli dadangu ananihisi mimi kwamba ninatoka na shemeji yangu, lakini sio kweli kabisa.
Kwa nini dada yako akuhisi wewe kama upo katika mahusiano na shemeji yako? Nini kilitokea?
Nilikuwa ndani na shemeji yangu tumesimama zero distance. Ghafla dadangu akatoka kazini akafungua mlango, tukashtuka. Mimi nikaamua kutoka pale na kwenda chumbani. Kwa hiyo kwenye kile kitendo dadangu akahisi kutakuwa kuna kitu kinaendelea kati yetu na shemeji yangu, lakini sio kweli.
Na ukweli uko wapi? Ni kweli wewe umejihusisha kwenye mahusiano na shemeji yako?
Hapana, siko kwenye mahusiano na shemeji yangu. Mimi yule namheshimu sana kwa sababu ni mume wa dadangu. Dokta Kitimbu, nakupenda wewe na wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Nini dhamira ya kuja kunipa taarifa hizo? Unataka nifanye nini?
Nimekuja kukupa taarifa ili hata ukizisikia hizi habari usijisikie vibaya kwa sababu ni mpenzi wangu.
Je, ungetamani mimi niongee na mmoja wapo kati ya shemeji yako au dada yako kupitia hiyo taarifa ulionipa?
Hapana, usiulize, wewe waache tu.
Sawa, hakuna shida. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia, yani wewe kiutusui wezi hata.
Baby.
Yes baby.
Kuna binti nimepishana naye hapo nje. Mimi naomba uniambie yule binti ni nani?
Binti tena?
Ndio.
Yupoje?
Amevaa gauni nyekundu, ni mrefu, afu amevaa kama wigi lina mawimbi mawimbi hivi.
Black Beauty. Ana weusi fulani hivi wa mng'ao mng'ao, sio?
Eh, ndio.
Yule binti alikuja kuniona mimi dokta kwa sababu ya kupata ushauri kupitia maradhi yake.
Okay. Kwa hiyo anasumbuliwa na nini? Kwa nini hao masuala yenu yasiishie huko hospitali mpenzi wangu?
Kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, pia ni msiri wangu. Sina budi kuvunja utaratibu wa majukumu yangu na kukuambia anaumwa nini, ila naomba iwe siri yako. Yule binti ni mwathirika, anaishi na virusi vya ukimwi.
Maskini. Mdada watu ni mrembo, halafu bado mdogo.
Ni mrembo sana, lakini ndo hivyo maradhi tena. Hayaangalii urembo wala ubaya.
Okay, sijui amepata wapi haya maradhi.
Dunia ina mambo mengi. Kuna njia nyingi sana za kupata maradhi, lakini sidhani kama ni kitu chema sana kuendelea kumjadili yeye.
Japo natamani sana kuanzia leo, baada ya wewe kuwa umemwona, hata kama itatokea siku nyingine umenikuta naye sehemu yoyote, usiwe na wasiwasi naye. Ni mtu ambaye hana madhara, na mimi kwa sababu najipenda sitajihusisha naye kwa kitu chochote. Napenda afya yangu.
Haina shida baby.
Haya.
Okay, tuachane na mpenzi wangu. Okay, mimi nilikuwa na jambo moja ambalo nataka nikueleze.
Tell me baby, tell me baby.
Mimi nilikuwa naomba uje nyumbani ujitambulishe kwa mama.
Nyumbani kwenu tena kujitambulisha?
Ndio.
Ila my dear, mimi si nimewekewa katazo kwenu nisifike. Sasa inakuwaje nije nijitambulishe kupitia wewe?
Jamani, mimi mamangu nishamwambia kila kitu kuhusu wewe na amesema hamna shida.
Oho, Michu my dear. Sasa unaanzaje kumpa taarifa mama yako za bila kunishirikisha mimi jamani?
Hii jamani, mpenzi wangu, kwa mimi sipaswi kuambia uende kwa mamangu, si ndio? Alafu mimi na wewe tuna muda mrefu. Ifike wakati basi na wewe ujulikane nyumbani ili mimi na wewe tuwe huru. Na isitoshe hata tufunge ndoa kabisa.
Sawa, nakuelewa, lakini hivi vitu ungenishirikisha kabla ya kumpa taarifa mama yako. Ah.
Asa haraka gani mpenzi wangu? Au haunipendi? Mimi naona kama hauna malengo na mimi hivi.
No, no Michu. Mimi wewe love you, ila sasa ndio hivyo umefanya maamuzi yako bila kunishirikisha.
Baby, sasa mbona mawazo jamani, na kati ni jambo la heri.
Basi sawa, hakuna shida. Nipo tayari kuja kujitambulisha kwa mama yako. Ila lini sasa umezungumza naye?
Wewe tu mwenyewe, maana mama anakusubiria.
Sawa, mimi nitakapokuja kujitambulisha yule mdogo wako kichaa kichaa Suzi asiwepo.
Ah, haina shida. Nakupenda.
Love you too baby.
Baby.
Naam.
Naam na wewe.
Unasemaje?
Naam na wewe. Tukapata hata kimoja tu.
Ah, jamani. Mbona hivyo sasa? Hapa watakuja wagonjwa, watakuja wagonjwa, tutashindwa kufurahia.
Ah, baby, achana na wagonjwa. Na mimi pia si mgonjwa wako.
Sawa ni kweli, lakini mgonjwa wewe mgonjwa mzima.
Mimi nahitaji huduma yako.
Aya. Sasa unafikiri inakuwaje? Sisi tukaingia ndani huko alafu ikaanza ngongongo ngongongo. Mimi ni daktari, ndio maana muda wote niko na zana zangu za kazi hapa, nashinda nazo hapa sebleni, hata nikiwa huko kwenye mambo yangu, kwa sababu nahitaji kutoa huduma kwenye jamii. Jamii yangu inanitegemea mimi. Michu. Michu, unanifurahishaga sana. I love you.
Mimo.
Love you baby.
Mimo.
Tangulia room, tangulia room kabla wagonjwa hawajaja. Tangulia room.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Yuko waru waru hatabiriki.
Mama, kwenye hili sitaki niambie chochote kile. Nataka nipate uhuru wa mahusiano yangu. Na haya ni maamuzi yangu. Mama, vipi mbona upo kimya?
Ndio nafikiria mwanangu.
Ndio hivyo, nina mwanaume wangu. Ananipenda nami nampenda. Kiufupi tunapendana na tuna malengo yetu. Na mimi nishakuwa mtu mzima mama. Nisingependa nikuletee mimba au maradhi yoyote yale.
Huyo mwanaume yuko tayari aje hapa nyumbani kufuata taratibu zote?
Nikiongea naye yupo tayari wala hana shida kwenye hili.
Basi haina shida. Mimi pia mamako nitafurahi tena nitashukuru sana. Kwa sababu sitaki mwanangu ufanye uhuni. Hilo jambo aliloniambia ni jambo la heri. Na siwezi tukafanya sisi wenyewe wawili tu. Inabidi tukalie kikao tumshirikishe na dada yako.
Asante mama kwa kunikubalia. Na pia usinizingue mama. Naongea na wewe dada Michu. Asiniingilie kwenye mahusiano yangu. Sitaki. Mimi sasa hivi ni mtu mzima. Najitambua.
Dada yako hawezi kukuingilia kwenye mambo yako. Mimi nitaongea naye na hatafanya chochote.
Basi sawa.
Sawa.
Jambo la heri hilo mwanangu.
Suzi.
Be.
Kwa nini uko hapa na imekwaje kwaje mpaka umepafahamu hapa nyumbani kwangu?
Dokta, unashangaa mimi kuwepo hapa? Unakumbuka nilikwambia popote pale utakapokuwepo mimi nitakupata. Mbona maana nimekuja hapa?
Suzi, hebu usinikondeshe kwenye hili. Usinipe mawazo. Unaweza kuniambia vizuri hapo umepajuaje? Na kwa nini umefika hapa? Shida yako nini Suzi?
Mimi nimekuja hapa kwa lengo hili moja tu.
Umekuja kufuata nini?
Nataka uje kwetu kujitambulisha. Maana mimi nishaongea na mama yangu kwamba nina mpenzi wangu nampenda na malengo naye. Akaniambia basi mlete jitambulishe, mambo mengine yaendelee.
Suzi, hivi unajitambua? Mbona kama unataka kunijutisha mimi hapa kuanzisha mahusiano na wewe? Tena wewe ndio ulinishawishi mimi. Inakuwaje upo kasi kama AI? Yaani unawaiwai tu. Inakuwaje unakaa na mama yako na kumwambia kwamba upo kwenye mahusiano na mimi na unataka mimi nikatambulishwe kwenu? Vipi wewe? Kwani umeshamaliza kusoma? Mimi si nimeambiwa kwamba umekuja likizo tu na unatakiwa umalize likizo yako wewe ukaendelea na masomo. Masomo yamekwisha tena?
Masomo yangu hayana maana kama wewe yako kwangu.
Seriously? Na wakati unayapanga hayo wala hujanishirikisha mimi. Yaani umeamua amua tu. Ndio nini sasa?
Ningefanya nini wakati nakupenda nini mwanamume wangu eh? Nataka nifanye kitu gani zaidi ya hicho?
Suzi, nakupenda na kuhitaji sana. Lakini usiwaishe mambo. Kwa nini mambo yenu kama hayo mnakuwa wa binafsi nyinyi watoto wa kike? Nishirikishe, tukae pembeni, tuzungumze, inakuwaje, tunapangaje, tunafanyaje, hitimisho la mahusiano yetu ni lipi? Mwisho wa siku mimi nikikuruhusu wewe ndio unaenda kuzungumza na familia yako. Yaani tu inatokea tu umelala, umeamka, umejisikia ukasema ngoja mama, nina mchumba, nataka aje ajitambulishe. Sio vizuri. Usinijutishe. Tunaelewana vizuri? Mimi nachokitambua kwamba wewe ni mwanafunzi na umekuja hapa likizo, likizo. Itumie likizo yako vizuri kwa kujielimisha na vitu vya kishule shule ili ukirudi shule uwe mzuri, ukafanye vizuri.
Mpenzi wangu, achana na mambo ya kusoma. Yaani kusoma na wewe hapo ndio mwenye thamani.
Aya. Aisee, yani nyewe wanawake wengine ni ving'ang'a, ving'ang'a. Kumbe wale waimbaji wa Bongo Flava na wengine wanapatia. Nini sasa wewe?
Kwani unipendi mimi?
Hata kama, lakini sio muda wake huu. Hivi unajua kwamba familia yako inakusimamia kuhusu masomo ili uweze kuisaidia familia yako? Haya, kuolewa na mimi kutakusaidia nini? Familia yako itafaidika na nini? Hilo si jambo binafsi tu. Yaani unadhani mimi naweza nikaamua tu nianze kulisha familia yako yote? Kama ambavyo ukisoma ukipata hela unaweza kusaidia familia yako yote.
Elimu kitu gani mpenzi wangu? Mapenzi ndio mpango mzima. Achana na masuala ya kusoma.
Nenda nyumbani, nitakufuata hapo tutazungumza. Sawa?
Sawa, basi naomba uniahidi utakuja nyumbani kwetu kujitambulisha.
Hilo litafanyika, lakini inatakiwa tukae pembeni mimi na wewe tuzungumze kabla ya kuja nyumbani kwenu.
Niahidi kwanza, na hilo halina mjadala.
Eh? Basi tufanye sawa. Love you baby. Nakupenda. Hakuna mwanamke yote nampenda zaidi ya kwako wewe. Nisikilize. Wewe ni mwanamke wa mwisho kwenye maisha yangu mimi. Hakuna mtu yoyote zaidi ya kwako wewe. Naomba uende nyumbani. Suzi, Suzi nakuimbia. Suzi wangu nakupenda sana. Nakupenda sana. Naona kufurahisha. Go, go home baby. Nenda nyumbani.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Love you baby.
Doctor Kitimbu ana balaa. Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa. Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.